Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, karibu tuweze kupata machache kati ya yale mengi yaliyojiri katika magazeti yetu kwa siku ya leo ya Ijumaa ya Aprili 20 mwaka 2018. Jina langu ni Aurea Simtoe na siku ya leo kama ilivyo ada tuna magazeti matatu. Tuna gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Na studioni kwa siku ya leo nitakuwa naye mwandishi kutoka gazeti la Thecitizen Alfred Zakaria, ambaye yeye ndiye atatupatia dondoo za magazeti hayo. Karibu tuungane naye.
Asante sana Ulea. Ndugu mtazamaji, katika siku ya leo tuna magazeti yetu matatu na naenda kuanza moja kwa moja na gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni kuhusiana na kigogo wa bandarini ambaye alikuwa ni meneja wa fedha ameweza kufikishwa mahakama kuu ya mkazi Kisutu baada ya kuwa na tuhuma ya kujilimbikizia mali kiasi cha shilingi bilioni 1.4. Ili kupata kwa undani ni nani na ilikuwaje, usikose nakala yako nzuri ya Mwananchi. Habari nyingine ni kuhusiana na ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa fedha wa hesabu za serikali CAG ambaye amebaini madudu au madhaifu katika usimamizi wa uingizaji, usambazaji pamoja na uuzaji wa vifaa vya elektroniki nchini. Ili kufahamu zaidi, usikose nakala yako nzuri ya Mwananchi. Habari nyingine ni kuhusiana na bajeti ya afya yafyekwa kule bungeni. Sasa ili kufahamu ni kwa kiasi gani na wametoa sababu zipi, usikose nakala yako ya Mwananchi. Katika gazeti la Thecitizen, habari kubwa ni kuhusiana na bajeti ya afya ambayo imepunguzwa kwa kiasi kikubwa na serikali. Sasa ili kufahamu wabunge wamereact vipi, lakini sababu zilizotajwa za kupunguzwa kwa bajeti hiyo zimeelezewa vizuri kabisa katika gazeti lako la Thecitizen. Habari nyingine ni kuhusiana na kampuni ya madini ya Tanzania Acacia ambayo imesema inaendelea na mazungumzo na wawekezaji kutoka nchini China ili kuweza kujua kwamba je, watawauzia migodi yote ya dhahabu ama watawauzia hisa tu. Sasa ili kupata kwa undani ni mazungumzo yamefikia wapi, usikose nakala yako nzuri ya Thecitizen. Na katika habari nyingine, gazeti lako la Thecitizen inakuletea jinsi Tanzania sasa ambavyo imeanza kutazamia ama kutupia jicho kwa nchi ya Israel pamoja na nchi za Mashariki ya Kati ama nchi za Uarabuni katika sekta ya utalii. Basi hayo na mengine mengi, usikose gazeti lako la Thecitizen. Katika burudani na michezo, Mwanaspoti haijakuacha hivi hivi mpenzi mtazamaji wa MCL magazetini. Na katika habari kubwa ya gazeti la Mwanaspoti ni kuhusiana na vigogo wa Yanga ambapo wamefanikiwa kumteka striker mmoja kutoka nchini Ethiopia. Ili kumfahamu na kufahamu ni nini ambacho kiliendelea nchini humo, usikose gazeti lako la Mwanaspoti. Habari nyingine ni hatua kwa hatua harusi ya Alikiba, jinsi ilivyokuwa, walivyoingia, kila kitu ambacho kilitokea katika harusi yake Mwanaspoti imekuchambulia. Habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti ni huyu beki machachari kabisa wa Yanga Bwana Ninja anasema Okwi na Boko mbona freshi tu. Sasa ni freshi kivipi? Usikose nakala yako nzuri ya Mwanaspoti. Lakini leo tuna Mwanaspoti imekuandalia majarida mawili ambao moja wapo ilikuwa ni special kwa ajili ya kombe la dunia na nyingine ni kuhusiana na mastaa wa Tanzania na dunia nzima pamoja na sanaa zao mbalimbali ambazo wanazifanya. Basi ili kupata majarida hayo na kuyasoma kiundani pamoja na habari nyingine kemkem ambayo Mwanaspoti imekuandalia kwa siku ya leo, usikose nakala yako. Asanteni.
Mtazamaji, hatuna la ziada kutoka MCL Magazetini. Ili kupata kwa undani yale uliyoyasikia na ambayo haujayasikia, usikose kupata nakala ya gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Pia katika gazeti la Mwananchi leo kuna jarida maalum la afya ambalo linajadili kwa kina magonjwa mbalimbali, lakini katika gazeti la Thecitizen leo kuna jarida maalum la The Beat ambalo linahusu masuala ya burudani na muziki. Pia ukitembelea mitandao ya kijamii ya magazeti hayo utaendelea kupata habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya nchi. Ukisubscribe chini ya video hii pia utaendelea kupata uhondo kutoka MCL Digital unaowekwa kila baada ya muda mfupi.